Hamjambo wanafunzi wangu, karibu tena katika Kiswahili na Mariana. Leo tutajifundisha kuhusu vitenzi. Katika umoja ni kitenzi na katika wingi ni vitenzi. Tutaangalia maana yake. Vitenzi ni maneno yanayoeleza matendo yanayofanyika, yaliyofanyika au yatakayofanyika. Kuna mifano nyingi sana ya vitenzi. Kuna kuandika, kusoma, kuimba na kadhalika. Tuangalie aina za vitenzi. Kuna aina tatu za vitenzi. Kuna vitenzi halisi au vitenzi kuu, kuna vitenzi visaidizi na kuna vitenzi vishirikishi. Haya, tuangalie vitenzi vikuu au vitenzi halisi. Katika wakati uliopo na mfano katika sentensi, mimi ninauza bidhaa. Mimi ninauza bidhaa. Ninauza hapo ni kitenzi kikuu kwa kuwa tuna mimi ambacho kinasimamia nafsi, ninauza ni kitenzi na bidhaa ni kipokezi au kitu ambacho kinapokea kitendo. Haya, tazama aina ya pili ya vitenzi. Kuna vitenzi visaidizi. Kwa mfano, Mariana alikuwa akiimba. Alikuwa hapa ni kitenzi kisaidizi kwa kuwa tuna vitenzi viwili. Tazama, Mariana alikuwa akiimba. Alikuwa ni kitenzi kisaidizi. Haya, vitenzi vishirikishi aina ya tatu. Kwa mfano, wewe ni mrefu, huyu si mtoto. Haya, katika sentensi hizi mbili, wewe ni mrefu na huyu si mtoto, ni na si ni vitenzi vishirikishi. Haya, tutaangalia mifano zaidi katika vitenzi vishirikishi. Kuna mimi ndiye mtoto, mimi ndiye mtoto. Ndiye hapo ni kitenzi kishirikishi. Haya, mtoto huyu ndiye wangu. Mtoto huyu ndiye wangu. Ndiye hapo ni kitenzi kishirikishi. Tazama mfano wa pili. Kikombe hiki ndicho nilikiagiza. Ndicho ni kitenzi kishirikishi. Haya, asanteni sana kwa kujiunga na Mariana. Tuonane katika kipindi kijacho. Kwa heri.